Tayari. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Baashem Yahashai Baashem Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania ambayo inaitwa Zelashawani Kadash.
Yahawa Bashem Yawashai Bashem Laka Kadash.
Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemuita Yesu Kristo bila kujua jina lake anaitwa Yahawashai. Bahashem tena ni kwa jina la Laka Kadash, ni jina la Roho Mtakatifu au tunasema the Holy Spirit, ambapo Yahawa ambayo ni jina la Mungu nimewakwambia linamaanisha aliyeko au tunasema the Ancient of Days, mzee wa siku. Inamaanisha anayeokoa. Anayeokoa akina nani? Wana wa Israeli, na ndio topic ambayo tunaenda kuiona hivi leo. Topic inaitwa the mystery of the Gentile, au kwamba tunasema hiyo, tukisema neno mystery tunasema ni siri. Kitu kinapokuwa ni mystery ni kitu ambacho hakiko direct, kwamba hakina uelewa wa direct. Unaona kuna kona na nini mpaka ukafikie kwenye kitu kinachoeleweka kwamba sasa bwana, topic yetu ni hii hapa, tunaongelea kuhusiana na mataifa.
Shikamoo.
Kwa hiyo leo tutaenda kuongelea mataifa au watu wanapokuambia majentaili bwana. Wayahudi walimkataa Yesu, wokovu ukaenda kwa mataifa, lakini watu hawaelewi kwamba unapoongelea Myahudi hilo ni kabila moja. Kama Wayahudi walimkataa Yesu, makabila mengine 11 ilikuwaje?
Ilikuwaje?
Unaona? Hapo ndipo unapojua wale mataifa walikuwa wanaongelewa ni makabila mengine tofauti na nani?
Mm.
Na Wayahudi. Unaona? Ndio yale tunawaita sasa, ndio tunawaita majentaili. Kwa hiyo ngoja tufunue, twende tukasome. Pata nimesahau. Yeah. Kwa hiyo tukaangalia, tuanze kwanza na kitabu cha Warumi 2. Hii ni kitabu cha Roman, the book of Roman 2, starting at verse 25, it reads, "For circumcision verily profiteth, if thou keep the law. But if thou be a breaker of the law, thy circumcision is made uncircumcision." Kwa hiyo Paulo alikuwa anakupa namna ambayo wale Wayahudi kabila la Yuda sasa ambao walikuwa wanatunza sheria, wao walikuwa wanajiita the Jews of the circumcision. Wale wengine ambao walikuwa hawatunzi sheria wote, baadhi ya Wayahudi na makabila wengine wale ambao walikuwa wanaitwa tunawaita the Northern Kingdom au wana wa Israeli ambao walikuwa wanaishi kaskazini, kwa sababu ukienda kusoma kwenye history baada ya Mfalme Suleiman ufalme wa Israeli uligawanyika katika falme mbili. Kuna ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini, ambao ufalme wa kaskazini ndio wale wanaitwa the Ten Tribe. Ufalme wa kusini ndio wale wanaitwa walikuwa wanaita the Kingdom of Judah, ufalme wa Yuda, ambao kulikuwa kuna Yuda, Benjamin na Lawi. Na haya makabila matatu ndio makabila ambayo mpaka Yesu anakuja ndio aliyakuta. Unaona hapo akiwepo na Yuda, ambao hilo neno Myahudi limetokea hapo juu. Unaona? Sasa wale makabila 10 wengine ambao walichukuliwa utumwani kwenda sehemu inaitwa nini? Inaitwa Asiria. Kwa hiyo walipofika kule wakaanza kufuata tamaduni za mataifa, wakaanza kuishi kulingana na nini tunasema na customs za mataifa. Unaposema hilo neno custom unamaanisha ni tamaduni. Kwa hiyo wakawa wanawaligadi kama Magentile. Na ukiendelea hapo hapo kwenye history na haya makabila matatu yaliyobaki Naenda mpaka kipindi cha utawala wa Wagiriki, kwa sababu toka mfalme Suleiman afe kulikuwa kuna baadhi ya wafalme waliinuka kwenye ufalme wa kusini ambaye ni Yuda, kwa sababu kabla mfalme Suleiman hajafa Mungu alimwambia kwamba nitakubakizia kabila moja ambalo ni kabila la Yuda la kubeba nini? Kubeba tunasema ile lineage ya Daudi.
Mm.
Na hiyo ilikuwa ilifanywa hivyo ili Mesaya atakapozaliwa atukute bado tupo kwenye nini? Tupo kwenye ardhi yetu. Mesaya angeweza kuzaliwa na tupo utumwani Rumi huko? Hapana. Kwa hiyo hilo kwa ajili ya Daudi na kwa ajili ya Mesaya, ndio maana ile kabila la Yuda likabaki likiendelea kuwepo pale kwa ajili ya Mesaya aje azaliwe. Lakini ukienda kwenye historia kuna kipindi tulitawaliwa na Wagiriki. Unaona kuna Wayahudi ambao, ngoja tukasome kitabu cha Makabii 1 kuanzia mstari wa 11, na kwamba in those days went there out Israel wicked men, kwamba katika siku hizo wakatoka wana wa Israeli ambao walikuwa nini? Wicked tunasema nini kwa Kiswahili? Who persuade waovu, who persuaded men saying, let us go and make a covenant with the heathen.
Waovu.
Wakasema kwamba twendeni tukafanye agano na mataifa. Anakuambia that around about us, for things we departed from them we have had much sorrows. Kwamba wale Wagiriki wakati wanawatawala walikuwa wanapitia mambo magumu. Kwa hiyo wakaamua wao waende wakafanya agano na Wagiriki ili waishi maisha marahisi. Ndio kama sasa hivi tu kuna baadhi ya wana wa Israeli ambao wameungana na Esau, wameungana na wazungu. Kwa hiyo wao na wazungu wanachangia katika nini? Katika ugumu wetu wa maisha. Tukianzia na hawa wanasiasa, watawala na watu mbalimbali. Unaona? So this device pleased them well. Then certain of the people were thought forward hearing that they went to the king who gave them license to do after the ordinance of the heathen. Kwa hiyo ukitoa wale makabila 10 ambao wao walienda utumwani huko Asiria, afu baadaye kwenye historia walikuja kwenda kwenye the new world ambayo inaitwa Assyria. Na kuna wengine walibaki, sio wote walienda Assyria. Kuna wengine walibaki, tunasema ile Asia Minor, walikuwa scattered Asia Minor, na wengine walikuwepo Samaria pia, unaona, au walikuwa wanaitwa Magentile. Na kuna Wayahudi wengine kama hawa nao waliungana nao. Kwa hiyo ndio ukapata huo mgawanyiko hapo sasa wa Wayahudi waliotawaliwa na waliotahiriwa na wasiotahiriwa. Na kwa turudie hapa, anakwambia, turudia Warumi 2:25, anakwambia for circumcision very profit if thou keep the law, but if thou be a break of the law, thy circumcision is made uncircumcision. Na hiyo ndio tunasema ni mindset ambayo Wayahudi walikuwa nayo, wale ambao walikuwa wanajua ni Wayahudi na walikuwa wanatunza sheria, kwamba wewe usipokuwa unatunza sheria, inamaanisha kama hautunzi sheria, inamaanisha unaishi kwa kufuata mataifa wanavyofanya. Unaona? Kwa mara nyingine ni umeenda nje ya nini tunasema heritage kwa Kiswahili tunasema nini?
Polisi.
Ya urithi wetu. Kwa hiyo wewe umekuwa ni Gentile. Kwa hiyo kwa mara nyingine umekuwa Gentile katika state of mind. Umekuwa Gentile kwa kufuata tamaduni za mataifa. Unaona? Anakuambia therefore if the uncircumcision keep the righteousness of the law, shall not his uncircumcision be counted for circumcision? And it shall not uncircumcision which is by nature is, if it fulfill the law, judge be who by the letter and circumcision does transgress the law. For he is not a Jew which is one outwardly, neither is that circumcision which is outwardly in the flesh. Unaona? But he is a Jew which is one inwardly. Unaona? Anakwambia the circumcision is that of the heart, in the spirit and not in the letter, whose place is not of men but of the Messiah. Kwa hiyo hapo utakuta kuna Wakristo wanakuambia unatakiwa uwe circumcised, wanakuambia kwamba unatakiwa utahiriwe. Kwa nini? Unatakiwa utahiriwe moyo wako.
Kwa hiyo hii wanaichukua kana kwamba hautakiwi kunini, hautakiwi kutunza sheria, unatakiwa yaani kwamba unatakiwa sio wasemaje, unatakiwa utahiriwe kwenye moyo wako, umpokee Kristo, moyo wako utahiriwe. Kwa hiyo twende kwenye nani, twende kwenye ilikuwa ni Deuteronomy ngapi?
36, I think. Deuteronomy 36.
30 and 6 anakuambia, and the Lord, hii ni Deuteronomy 30 and 6, and the Lord thy power will circumcise thy heart and the heart of thy seed, to love the Lord thy power with all thy heart and with all thy soul, and thou may live.
Yeah.
Kwa hiyo Paulo alipokuwa anasema mnatakiwa mtahiriwe mioyo yenu, hilo lilikuwa ni agizo katika sheria. Alikuwa haongei kinyume na sheria. Umeona? Kwa hiyo tukitoka hapo twende tena kwenye Matendo ya Mitume 13, Matendo ya Mitume 43 anakuambia, now when the congregation was broken up, many of the Jews and religious proselytes followed Paul and Barnabas, who speaking to them persuaded them to continue in the grace of the Most High. Kwa hiyo Sauli na Barnabas walikuwa wanahubiri sehemu tunaita Asia Minor, ambapo ilikuwa ni Antioch, ilikuwa ni Luthisias of Cyrene, ilikuwa ni unaona kuna walikuwa ni Antioch, walikuwa wanahubiri kule, unaona. Na baada ya kuwa walipokuwa wanahubiri, anakuambia now the congregation was broken up, many of the Jews and religious proselytes followed Paul and Barnabas, who speaking to them persuaded them to continue in the grace of the Most High. Kwa hiyo wakati Paulo anahubiri kwa hawa, nilikwambia sasa ni wana wa Israeli ambao walikuwa wamesambaa Asia Minor, ambapo hapo unakuta kuna the Northern Kingdom ambao walibaki kule, ambao tunawaita ni Israel, kwa sababu kwenye Biblia utakuta ametumia neno Israel na Judah. Ile Israel inamaanisha the Northern Kingdom, Judah inamaanisha the Southern Kingdom, ambapo Judah wakati mwingine inakuwa inasimama badala ya Judah kama Judah, au inasimama badala ya the Northern Kingdom. Huku anaweza kukwambia Israel au Jerusalem, hiyo ilikuwa inamaanisha the 10 tribe. Unaona? Kwa hiyo alipokuwa anahubiri huku Asia Minor, sio Antioch, tuna sehemu nyingine walienda. Unaona? Kwa hiyo Wayahudi wale waliokuwa wanajijua wao ni Wayahudi ambao tunasema ni of the circumcision, ambao wanatunza sheria, wakawa wanasema huyu jamaa anafanya nini? Unaona?
Anahubiri nini?
Anahubiri, mbona anahubiria haya majamaa ambayo
Inaonyesha kuwa ni circumcised.
yameshakuwa ni circumcised, ambayo yameshakuwa magentile kama nyinyi mnavyosema.
Ameshakuwa ya mataifa haya.
Yameshakuwa mataifa hawa. Kwa hiyo always kati ya Yuda na makabila mengine kulikuwa kuna tension. Kulikuwa kuna huku kutokuelewa. Tension tunasema kwa Kiswahili nini?
Kulikuwa na kama tension au kulikuwa na sijui kama msuguano sijui.
Kulikuwa kuna msuguano kati ya Yuda na makabila mengine. Yuda anawaambia wenzake, bwana nyinyi mmeshakuwa mataifa. Unaona? Lakini ukienda kwenye Biblia, ukienda
Na hiyo ilitokana na, unaweza ukasoma Wafalme wa Pili. Hebu nenda 2 Kings mstari wa 17 mpaka 2 Kings chapter 17 and 18, ambapo ilipelekea Yuda kujiona kwamba yeye ndo taifa pekee au ulisi uliobaki.
anakwambia Second Kings 17 and 18, anakwambia therefore the Lord was very angry with Israel, removed them out of his sight. There was none left but the tribe of Judah only. And so Judah kept not the commandment of the Lord their power, but walked in the statute of Israel which they made. Kwa hiyo na sababu kwa nini Mungu aliwapelekea mbali hawa the northern,
Na mataifa mengine au makabila mengine.
aliwafukuzia makabila mengine 10 yale aliwafukuzia mbali, ni kwa sababu walikuwa wanaabudu miungu mingine, wanafuata after the manner of the heathen, wanaishi kama mataifa. Unaona? Kwa hiyo Yuda akawa amebakizwa. Na hapa chini 19 anakuambia eso Judah kept not the commandment of the Lord.
Kwa na yeye sio kwamba labda
Ndio maana nikawa nakwambia Yuda alibakizwa. Waifu wanapiga.
Nakwambia kwamba Yuda alibakizwa, si kwamba Yuda alikuwa anafanya vitu ambavyo viko sahihi. Hapana, Yuda alibakizwa kwa sababu tu ya agano ambalo Mungu alimwahidi Daudi.
Aliweke
Kwa sababu Daudi aliambiwa na Mungu kwamba out of your seed kutaendelea kuwa na wafalme mpaka Mesaya anakuja. Unaona? Kwa hiyo ndio maana kabila la Yuda likaendelea kubaki pale. Lakini baadaye wakaja wakajisahau, wakaanza kuwaita wenzao kwamba nyinyi mmeshakuwa mataifa, ndio Majentaili hao wanaoongelewa.
Wakaona nyinyi mmekuwa cast away.
Mmeshakuwa cast away. Sasa hapo ndio nilikuwa naenda kwenye Isaya ya tuliyosoma ile ya 52. Anakwambia awake, awake, put on thy strength, O Zion, put on thy beautiful garment, O Jerusalem, the holy city. For henceforth there shall no more come into thee the uncircumcision is the unclean. Kwamba yule Yuda alikuwa anawaita wenzake nyinyi wa unclean, kwamba nyinyi ni mataifa.
Nyinyi sio wasafi.
Unaona? Lakini prophecy inakwambia kwamba salvation itakuwa kwa wana wa Israeli wote. Hakutatoka tena the uncircumcision. Hakutatoka tena, hakutakuwa tena na nini, hakutakuwa na nini?
Unclean.
Hakutakuwa tena na ile breach ambayo Mungu alitengeneza kati ya makabila. Na unapoongelea breach unaongelea ni kwamba alitengeneza kama nini?
Kama daraja au mpaka.
Kama daraja kati ya Yuda na makabila mengine. Unaona? Anakuambia shake thyself from the dust, arise and sit down, O Jerusalem, loose thyself from the band of thy neck. Na Jerusalem ilikuwa inaenda kwa the northern kingdom. Anakwambia no, thyself from the band of thy neck, O captive daughter of Zion. For thus says the Lord, you have sold yourself for naught, and you shall be redeemed without money. Unaona? You shall be redeemed from money. Kwa hiyo tunarudi tena kwenye the book of Acts, the book of Acts 43. Nitarudia tena. Anakwambia now the congregation was broken up, many of the Jews. Unaona? Kwamba ile kongamano liligawanyika mara mbili. Anakwambia now the Jew and the religious proselytes followed Paul and Barnabas, who speaking to them persuaded them to continue in the grace of the Messiah. And the next Sabbath day came almost
Kwa hiyo kulikuwa na wale ambao Magentiles na Majews.
na majuu. Kuna wale Wayahudi, yani kama kulikuwa kuna mara mbili sawa.
Ikawa limegawanyika mara mbili.
Kulikuwa kuna Wayahudi ambao walibaki na ule msimamo kwamba sisi bwana hatutaki kubadilika. Kuna Wayahudi ambao walimfuata Paul, ambao na wao zamani walikuwa wanaelewa kama wenzao wale, wakaelewa sasa, wakaelewa.
Kama wenzao wakaelewa.
Alafu kulikuwa kuna hawa religious proselyte, hawa ni wale watu wapya. Ukienda kusoma kwenye NIV anakuambia ile proselyte anakuambia ni convert. Hawa inaenda sasa kwa wale majentile ambao na wao waliamini. Unaona? Anakwambia the next Sabbath day came almost the whole city together to hear the word of the Messiah. But when the Jew saw the multitude, they were filled with envy.
Sema na hao wamekuja tena.
Wakaanza kuona wivu. Unaona? Walikuwa ni wenzao.
Alafu
Anakwambia and speak against those things which were spoken by Paul, contradicting and blaspheming.
kwamba hamna bwana. Hawa hamna bwana.
Unaona hapana bwana, wewe bwana unachoongea hiki sio sahihi. Kwa hiyo tutaenda hapo tutaona kwenye nani? Tutaona kwenye Warumi 10. Tutaona kwenye Warumi 10. Unaona Warumi 10 nitaanzia. Unaona? Anakwambia Warumi 10:10 anakwambia for with the heart man believe unto righteousness and with the mouth confess is made unto salvation. Kwa hiyo Wakristo tena anakwambia wewe ukisha amini tu.
Inatosha.
Amini tu Bwana.
Inatosha.
Hapana, unatakiwa usome kwenda mpaka chini. Anakwambia for the scripture says whosoever believe on him shall not be ashamed, for there is no difference between the Jews and the Greek. Na kama tulivyosema hilo neno Greek linaenda, ukienda kuangalia kwenye Kigiriki hapo kwenye translation, kwenye tunasema kwenye strong concordance, hilo neno Greek linasimama badala ya Helen kama tulivyokusomea kwenye First Maccabean kuanzia 11. Yale majamaa ambayo yaliona kwamba kuishi chini ya utawala wa Greek halafu usiungane na Wagiriki unaishi maisha magumu.
Yakaenda kuungana na Magiriki.
Kwa hiyo yale sasa ndio yalikuwa yanaitwa Maheleni sasa.
Yaani kwa kifupi walivyoenda kuungana na Wagiriki na wenyewe wakawa wanatambulika kama Wagiriki by in mind.
Yakawa yanaitwa. Sasa ukienda kwenye hili neno Greek hapa kwenye Strong Concordance linaitwa ni Helen. Na hicho kipindi Unaona? Ukienda kusoma kwenye historia kipindi cha Hellenization, sasa kile kitendo kinaitwa Hellenization kilitokea baada ya Alexander the Great kuwa amekufa. Sasa wale watawala waliobaki sasa wale kama tunavyoona kwenye historia ndio wakaanza kufanya hizi Hellenization, hizi campaign za kwa Hellenize watu.
Za kwa convert.
Na ukapata kikundi cha watu ambayo kinaitwa the Hellenistic Jews. Unaona? A Jew speaking Greek. Wewe ni Myahudi lakini unaongea Kigiriki, unafuata tawala za nani tamaduni za Kigiriki.
Ongea Kigiriki.
Kwa hiyo hawa ndio kaitwa Maheleni. Kwa hiyo Biblia inakwambia hakuna Myahudi na Heleni. Ikitakiwa iwe ni Heleni hapo.
Ni sawa sawa tu na nani anaitwa nani Richard Mabala. Yule hauwezi kusema mwenyewe anajiita ni Mtanzania lakini
Kama au ile inaitwa The Songs of Lawino ni nani?
Richard Mabala lizungu lakini linaongea Kiswahili linajifanya ni Tanzania lakini ile sio ni Tanzania lile.
Hata ile kwenye The Songs of Lawino and Okonko. Ile Okonko na leo ilikuwa limeenda kusoma mbele. Sasa liliporudi likakuta pale watoto mara wanapiga kelele, watoto wa Kiafrika unajua wanacheza kwenye mavumbi. Wako uncivilized kabisa hawa.
Bora.
Hata kama bala. Kama bala kenyewe nako sikalikuwa ni kabongo tu kale. Kwa hiyo umekuja hii.
Sasa mimi nazungumzia yule aliyeandika vile vitabu mwenyewe Richard Mabala.
Aliandika vitabu.
Lizungu lile lakini lilijifanya ni Tanzania linaongea Kiswahili na libogozozo lijifanye li Tanzania lakini in real sense yule sio Mtanzania.
Tanzania. Au lile jamaa la Bongo Zozo, unalifahamu lile Bongo Zozo lile? Sio Tanzania.
Ndio anaongea Kiswahili afanyaje? Lakini wale wakule wamkatae, bwana huyo Mtanzania. Ah ah, hamda.
Au wazungu wanaoishi South Africa, wale ni wa South Africa.
Wale sio mbona vitu
Hao ni wazungu. Kwa hiyo wazungu wa Marekani wanaanza kuambia nyinyi bwana, mmekaa Afrika, ubongo wenu umeweza kuwa wa Afrika, ubongo wenu hata ufikiri kama sisi.
nyinyi ni wa Afrika huko.
Ndio Mayahudi alikuwa anawaona hivyo. Kwa hiyo kukawa na daraja, kukawa na Maheleni ambao ndio Wayunani hapa.
Mwenzao
Anakwambia for there is no difference between Jew and the Greek. Hao walikuwa wanaitwa Maheleni. Unaona? For the same Lord of all is rich unto all that call upon him. Unaona? For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Kwa hiyo inasema yoyote yule atakayeliita jina la Mungu kati ya wana wa Israeli, uwe wewe ni Heleni au uwe ni Myahudi.
Au uwe juu
Yeah. Wanasema yoyote yule atakayeliita neno la Mungu, yoyote yule kati ya kina nani?
Yeyote kati ya kina nani? Si yeyote yeyote.
Kwa sababu audience, kwa neno la nani wazungu wanaita audience ambayo Paul aliiendea ni wana wa Israeli.
Ni wane wa Israeli.
Kwa hiyo yoyote yule kati ya ile audience, yoyote yule katika ile audience ndio sawa na wewe.
Alikuwa aongee na Mahamites pale, alikuwa aongee na alikuwa
Ni sawa na wewe ni mwalimu unaenda darasani sema yoyote yule aliyefanya assignment. Ila haimaanishi kwamba ni shule nzima.
hadi aliye sokoni
Unaona, yoyote yule katika darasa, unaona?
darasani pale.
Anakuambia how then shall they call on him in whom they have not believed? Kwamba sasa watajuaje haya mambo tusipowahubiria? Kwamba injili inatakiwa ihubirie kwao ili wajue, ili waanze na wao kumuita Mungu. And how shall they believe in him in whom they have not heard? And how they shall have heard without a preacher? And how shall they preach except they be sent? As it is written, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings of good things. But they have not all obeyed the gospel, for Isaiah says, Lord, who has believed our report? So then faith come by hearing, and hearing by the word of God. But I say, if they not heard, yes, verily their sound went into all the earth, and their word unto the end of the world. Unaona? Hiyo nayo unaweza ukaenda ukaleta precept, ukaenda kwenye kitabu cha Luka ya 21
Ndio maana tunaposema unapo
na 24 kwamba injili imeenda to all the end of the world. Mtu mwingine anaweza akakwambia unaona sasa injili ni mataifa yote. Hapana.
Na ndio maana tunasema unaposoma Biblia sio unasoma tu kama kingine. Unapokuwa unaiongelea Biblia inatakiwa uende precepts upon the precepts, line by line.
Anakwambia Luke, hii ni Luke 21:24, anakwambia and they that fall by the edge.
Hiyo
So, kwa hiyo ilikuwa inaenda kwenye the city of Jerusalem. Na tutaenda kuona kwamba kwa nini salvation ilienda to the Gentile. Kwa hiyo ilikuwa ni necessary Mungu awafutilie mbali mpaka na lile kabila la Yuda, ili sasa wote tuwe magentile, tuje tena tuwe adopted back. Utaenda kuona kwa nani. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni kwenye the siege of Jerusalem.
Anakwambia, they shall fall by the edge of the sword, kipindi cha the siege of Jerusalem, they shall be led away captive into all nations. Unaona, ndio maana nakwambia injili yetu imeenda to the end of the world. Unaona? Hawa ni wana wa Israeli ambao watakuwa led captive to all nations, literally kila taifa hapa duniani. Unaona? Ndo Yesu anakwambia kuna ule mstari mwingine anakwambia kwamba ile ilikuwaga ni ngoja nikwambie kwamba muende kwa mataifa yote mkahubiri na kila atakaye ninyi mbatize. Kuna hiyo nani? Ngoja tuone.
Na watuma kwa mataifa ili kila amini sijui mkambatize kwa nini kile.
Mtu mwingine anakuambia unaona sasa ni kwa mataifa yote. Hapana. Wana wa Israeli wamesambaa kwa mataifa yote. Kwa hiyo injili itahubiriwa kule walikosambaa. Ndio maana wanasema kwa mataifa yote. Hiyo sijui ilikuwa ni nilikuwa naikumbuka, sijui ni ngapi. Nimeweka nation hapa haiji.
Huwa inasumbua hiyo.
Unaona hii ni Matthew 28:19, anakuambia go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and the Holy Ghost. Unaona? Teaching them to observe all things whosoever I have commanded you, and lo, I am with you, amen, even to the end of the world. Amen. Kwa hiyo hii all nation ndio unatakiwa uelewe kwa nini all nation, na tunakuambia kwamba wokovu ni kwa ajili ya Wayahudi, kwa sababu wana wa Israeli watakuwa scattered literally to all nation. Ndio hiyo sasa ni Luke 21:24. Anakuambia they shall fall by the edge of the sword and shall be led away captive into all nations. Jerusalem shall be trodden down of the Gentile. Sasa kuna majentile hapa ambao inatakiwa uelewe. Kuna majentile ambao ni majentile kabisa na kuna majentile ambao ni majentile katika state of mind, kwamba wamekuwa majentile kwa kufuata custom za mataifa, ndio kama hawa tunawaita Maheleni. Unaona, umeshakuwa Grecian kwa sababu unafuata tamaduni za Wagiriki. Anakwambia shall be trodden down by the Gentile in the time of the Gentile be fulfilled. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongelea natural born Gentile. Unaona? Unaona hapa sasa inaanza kuleta tofauti. Kama wokovu ni kwa ajili ya watu wote, mbona Yahawashi yamewasingle out majentile ambao watakuwa wanaoccupy Jerusalem mpaka yeye atakaporudi. Unaona? Kwa hiyo tunarudi kwenye 10. Hii breakdown huwa
Ina back and forth.
inakuwa kona nyingi. Unaweza ukachoka. Anakwambia hapo tumesha clarify hiyo, but I say, have they not heard? Yes, verily their sound went into all the earth, kwa sababu wana wa Israeli wamekuwa scattered to all the earth, and their word unto the end of the world. Anakwambia, but I say, did not Israel know? First Moses says, I will provoke you to jealous by them that are not people, and by a foolish nation will I anger you. Unaona? Kwa hiyo hapa watu wanasema kwamba kwa hiyo Mungu aliwaacha wana wa Israeli akawaleta mataifa ili kuwafanya wana wa Israeli wawe na wivu. Unaona? Lakini tushaona kwenye nini?
Shaona kwenye Matendo ya Mitume 13 kuanzia 43 kwamba Wayahudi waliona wivu, unaona, mataifa walipoipokea Injili. Unaona? Kwa hiyo tunatakiwa tujue hawa mataifa ni kina nani ambao Mungu anawaita a foolish nation. Unaona? Kwa hiyo tunaenda kwa Deuteronomy 32. Hii ni Deuteronomy 32. Deuteronomy 32 na 7 nitasoma kwa haraka na kwamba remember the day of old, consider the year of many generation, ask thy father and he will show thee, thy elder and they will tell you. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawakumbusha wana wa Israeli kwamba wakumbuke mambo ambayo Mungu aliwafanyia babu zao, mambo makubwa. When the Most High divided all the nations their inheritance, when he separated the son of Adam, he set the bounds of the people according to the number of the children of Israel. For the Lord's portion is his people, Jacob is the Lord of his inheritance. Kwa hiyo Biblia inakuambia Mungu anadili na wana wa Israeli tu.
Ana portion yake.
Kwamba portion yake ni wana wa Israeli basi. Unaona? He found him in a desert land and in the waste hole in wilderness. He led him about, he instructed him, he kept him as the apple of his eye, as an eagle stir up her nest, flutters over her young, spreads abroad her wings, takes them, bears them on her wing. Kwa hiyo Mungu anaelezea jinsi alivyokuwa anawavusha wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Kanaani, jinsi alivyokuwa anawapa zile care, anawajali, akawapa mana, akawapa kwale, unaona, akawapa na agano zuri ambao walilivunja. Na kwamba so the Lord Yahweh Hashem Yahshua alone did lead him, and there was no strange god with him. Kwa hiyo wakati kipindi chote kile wana wa Israeli wanatoka Misri kwenda nchi ya Kanaani walikuwa wanaabudu Mungu mmoja, kulikuwa hakuna miungu mingine. Anakwambia he made him lie on high places of the earth, that they might eat the increase of the field, and he made him to suck honey out of the rock, oil out of the flint rock. Akamfanya kula maziwa, kula asali akiwa jangwani. Yaani unavipata vyote hivi ukiwa jangwani, unaona? Unaona? Kwa mara nyingine hawakukosa kitu chochote ambacho mataifa walikuwa nacho. Nakwambia butter of Kaini mpaka butter. Sababu watu wanadhani butter imekuja na Esau. And the milk of sheep with fat of the lamb and lamb of the breed of Bashan, and the goat with the fat of kidney of wheat. Hiyo inaenda kwa nani? Wheat, ngano. And though did drink the pure blood of the grape, inaenda kwenye juice.
Ngano.
But Jeshurun ambayo ni Israeli inamaanisha Yashawani kwa Kiebrania. The first one waxed fat and kept though at waxen fat though at grown thick.
Baada ya kunenepa sasa.
Baada ya kunenepa ni sawa na unamlikalisha kandama kako kamepata nguvu sasa kanaanza
Baada ya kula vinono. Kadimon, unakalisha kadimon
linapata nani,
kanaanza kuuliza, kanaanza kukwambia urudi na hela huko.
linapata umbo, linakuwa linajiachia kwenye makochi. Wewe umekaa pale umekunja ni unashangaa, umeshangaa na amezaa na kadimoni kenzake.
Kadimon.
Unakuwa unarudi nyumbani unashika hivi.
Unasema nirudi sasa hivi au nisubiri subiri kwanza? Vidimoni vilale.
Ukifungua mlango tu umekuja. Anakuambia but Jeshurun waxed fat and kicked though at waxen fat, though at grown thick, though at covered with fatness. Then he forsook the Most High. Unaona? Kwa hiyo wana wa Israeli walipofika nchi ya maziwa na asali wakamkataa Mungu. Kama tulivyoenda kwenye hiyo Kings ngapi hiyo?
Hii Kings, Second Kings 17 and 18.
Kwamba Israeli ambao ni the Northern Kingdom, the 10 tribe, makabila 10 walianza kuabudu miungu mingine. Yaani wao walienda zaidi ya Juda. Yuda naye akafuata. Unaona? Na kwamba they provoked him to jealous with strange gods, with the abomination provoked they him to anger. They sacrificed unto devil, not to God, to God whom they knew not, to new God that came new up, whom your father feared not, of the rock that begat thee, thou art unmindful.
And has forgotten God that formed them. And when the Lord saw it, abhorred them. Kwa hiyo Mungu akawachukia, ndo kuwaabhor.
Salak for me for a minute.
Wewe unaenda kuuza au unapigia nyumbani?
Pita.
Watu tunaendelea. Anakwambia, and when the Lord saw it, he abhorred them because of provoking of his sons and of his daughters. And he said, I will hide my face from them. Ndio maana wakawa mpaka mataifa, yani wakazidi, wakawa wanafanya maovu kuliko mataifa. Biblia inakwambia ilifika sehemu kwamba wana wa Israeli sasa ndio wakawa mamasta kwenye uovu kuliko hata mataifa. Anakwambia, I will see what their end shall be, for they are a very froward generation, children in whom is no face. They have moved me to jealousy with that which is not good. They have provoked me to anger with their vanity, and I will move them to jealous, yeah, with those which are not a people. Kama kwenye nini? Kwenye Warumi 10 tulivyoona Paulo alimquote Moses. Kwa hiyo alitolea hapo huo mstari, I will provoke them to anger with a foolish nation. Kwa hiyo hili foolish nation ni ipi? Kwamba taifa la nitawatia wivu kwa taifa la nini? Taifa jinga. Kwanza hapa amesema ni taifa, sio mataifa. Wewe mtu anakwambia taifa jinga ndo sisi. Hapana.
Kwa nyinyi wote mtakuwaje taifa moja sasa?
Hii ni umoja. Hii inamaanisha taifa la walokole. Ngoja turudi huku tukaone ametolea wapi. Anakwambia Romans 10:19, but I said, did not Israel know? First Moses says, I will provoke you to jealousy by them that are no people, by a foolish nation I will anger you. Kwa hiyo foolish nation ni ipi? Twende kwenye precept. Twende kwenye precept tukachukue Hosea. Hosea, tutaanza Hosea 1:1 afu tutaruka chini. Nakwambia, the word of the Lord that came unto Hosea the son of Beeri in the day of Uzziah, Jotham, Ahaz and Hezekiah, the king of Judah, in the days of Jeroboam the son of Joash, king of Israel. Na huyu Jeroboam baada ya Solomoni kufa, Jeroboam akajichukuliaga yale makabila 10. Akawa ndo mfalme, akafanya uovu. Biblia inakwambia akafanya uovu kuliko wafalme wote walishawahi kusimama Israeli. Alafu huku akawa kuna Jeroboam, alafu kuna Rehoboam, ambapo Rehoboam ndiye alikuwa mtoto wa nani? Wa Suleimani, ambao alibakiziwa kabila la Yuda, akawa analitawala. Anakwambia, the beginning of the word of the Lord by Hosea, and the Lord said to Hosea, go take unto thee a whoredom of the children of whoredom, for the land is committed whoredom, departing from the Lord. So he went and took Gomer the daughter of Diblath, which conceived and bare him a son. And the Lord said unto him, call his name Jezreel, for yet a little while I will avenge the blood of Jezreel upon the house of Jehu, and I will cause to cease the kingdom of the house of Israel. Kama tulivyoona, eh? Kama Mungu atakatilia ufalme wa Israeli ambao ni the northern kingdom, na tuliona ilitimia hiyo kwenye Second Kings 17. Anakwambia, and it shall come to pass at that day that I will break the bow of Israel in the valley of Jezreel. And he conceived again and bare a daughter. And the Most High said unto him, call her name Lo-ammi, for I will no more have mercy upon the house of Israel, but I will utterly take them away. Ona?
Hata waonea huruma, atawachukua na kuwasambaza katika mataifa. Huko wakifika huko watakuwa wanafuata tamaduni za huko.
Tamaduni za huko.
Kwa hiyo wewe sio Israeli tena. Unaona? Kwa sababu tumesoma katika Warumi 2 kuanzia 25 nakwambia kwamba usipotunza sheria unakuwa uncircumcised. Unaona, unakuwa a Gentile. Unaona? Kwa hiyo tukiruka tukaenda 10 anakuambia yet the number of the children of Israel which are as the sand of the sea, which cannot be measured nor numbered, it shall come to pass that in the place where it was said unto them, kwamba ilikuwa sio lazima kwamba kuna mtu anakuambia kwamba kuna mtu anakuambiaga au kuna watu wa kikundi cha watu kinawaambiaga, ilikuwa inajulikana hivyo, ndio inavyomaanisha hivyo kwamba kuna sehemu ambayo itakuwa inajulikana hivyo, au kuna wakati, kuna time period tunaenda kwenye utawala ambapo nyinyi wana wa Israeli itakuwa inajulikana hivi. Ngoja tusome inajulikanaje. You are not my people. Unaona? Kwa hiyo kuna utawala fulani ambao utakuja kutawala na sisi tutakuwa watumwa chini yake, na itakuwa inasemekana kwamba nyinyi sio wana wa Mungu, kwamba nyinyi si wana wa Israeli, kwa sababu maana ya Israeli inamaanisha ni wana wa Mungu, kwamba nyinyi si wana wa Israeli. Haimaanishi kwamba kutakuwa kuna watu watakuwa wanasema kwamba watakuwa na say kwamba you are not the kwamba wanasema you are not the people of the Most High. Inamaanisha kwamba itakuwa inajulikana kwamba kutakuwa kuna utawala huko mbele utakao kuja ambapo nyinyi mtakuwa hamjijui kwamba nyinyi ni wana wa Israeli. Ndio inavyomaanisha hivi. Unakuwa nirudie tena kwamba yet the number of the children of Israel shall be as the sand of the sea, which cannot be measured nor numbered. It shall come to pass that in the place, hiyo ni singular, sio places, in the place. Unaona, kwa hiyo kutakuwa na utawala sehemu fulani, na katika huo utawala anakwambia where it was said unto them you are not my people, na itakuwa inajulikana kwamba you are not my people, kwamba you are not Israelite. Kwa hiyo inamaanisha tuta lose our identity. Kutakuwa kuna time period fulani, kutakuwa kuna hela, eh? Au Wagiriki wanakuambia kutakuwa na eon, kutakuwa na time period fulani ambayo tuta lose identity, eh? Kwamba tutakuwa recognized kwa majina ambayo tutakuwa tunaishi huko, ndo maana yake. Anakwambia you are not my people, there it shall be said, kwamba tutaishi kwa muda fulani ambapo tutakuwa tunajulikana kwamba sisi ni wana wa Israeli, lakini baadaye unaona, there it shall be said unto them you are the son of the living God. Unaona? Unaona ndio ina maana yake. Sasa tutakuwa nini? Sema tutakapokuwa tunajulikana si wana wa Israeli, tutakuwa nini? Tutakuwa a foolish nation. Unaona? Tutakuwa a foolish nation, na hii ilianza kipindi cha Mtume Paul. Kuna wana wa Israeli pia, kuna wana wa Israeli au kuna portion ya wana wa Israeli, makabila yale mengine tofauti na Wayahudi walikuwa wanajulikana kwamba you are not my people. Eh? Kwa hiyo hao sasa ndio wakawa katika lower scale wakawa wanajulikana kwamba hii ndo this is a foolish nation. Lakini hii prophecy itakuja kutimia sasa hivi ambapo sasa hivi tunaishi. Na hii place ilikuwa inaongelewa hapa ni Marekani, kwa sababu ndio the only place katika history ambapo tulikuwa wana wa Israeli walikuwa wanajulikana kama sio wana wa Israeli. Ni sasa hivi tu. Hakuna utawala mwingine huko nyuma. Unaona? Kwa hiyo tukirudi kwenye Act sasa ndio utaona. Unaona? Kwamba anasema kwamba I will provoke you to jealousy with a foolish nation. Ndio hawa magentile sasa. Nitasoma hapa. Narudi tena kwenye Act 13:48 kwamba the next Sabbath they came almost the whole city together to hear the word of the Messiah. But when the Jews saw the multitude, they were filled with envy. Eh? Walikuwa provoked with a foolish nation. Kwa hiyo ile foolish nation pale inamaanisha ni wana wa Israeli ambao walikuwa ni magentile. Unaona? Unaona? Kwa hiyo hii ilikuwa katika small level kipindi cha the apostles, lakini sasa hivi ni wote sasa ambao tutakuja tuone tukianza kusoma Roman 11 kwamba Mungu sasa ili kutoa hii nani, kwa sababu kulikuwa kuna hii nini tunasema huu mvutano kati ya Yuda na makabila mengine, huu mvutano, ili Mungu sasa kufanya mambo yote mambo yawe sawa, yaende sawa, ilitakiwa na Wayahudi nao pia wapoteze identity yao. Unaona?
Ili Mungu sasa aje aliokoe taifa la Israeli kama lote. Ndio maana yake hapo sasa. Anakwambia, and I speak against these things which were spoken by Paul, contradicting and blaspheming. Kwa hiyo hapo tunatoka hapo, umeshaona a foolish nation, umesha prove a foolish nation ni nani?
Sasa hiyo ni tofauti na Wakristo wanavyodhani labda kwamba taifa la yaani nini taifa la Israeli lilikataliwa eti kwa sababu walimkataa Mesaya. Sio wao, yani wao walishakuwa cast away kitambo.
Kwa
Tangu kipindi cha
au hivi kwamba wanasema wana wa Israeli walimkataa Mesaya wakati Mesaya alikuja kwa Wayahudi. Wana wa Israeli wamemkataaje sasa? Kwa hiyo a foolish nation ni wale nini wana wa Israeli ambao walikuwa wanafuata mambo ya kijinga huko ya mataifa. Ndio maana wakaitwa a foolish nation. Umeona? Kwa hiyo tunaenda kwenye nani sasa? Tunaenda kwenye nini sasa? Hapo tulikuwa tunakula mkia. Tunaenda kwenye somo letu ambao ni Warumi ya 11, tuanzia juu kabisa na kwamba I say then has the Most High cast away his people. Wala kabla hatujafika hapo tuanzie Warumi 9, nakwambia I say the truth in Christ.
Hapo si ungesoma ungetumia ya Kiswahili. Naona ya Kiswahili kama imekaa vizuri.
Ngoja nisome zangu ya Kiswahili. Tuanzia na Warumi 9. Anakwambia nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo. Dhamira yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharamishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu. Kwa hiyo huyo ni Paulo. Kwa Paulo huu uzito wa injili aliyokuwa nao ni kwa ajili ya ndugu zake. Unaona? Na kwa nini Paulo anaongea ndugu zake na yuko Rumi? Kwa sababu wale Warumi walikuwa ni wana wa Israeli. Wale hao Warumi walioandikiwa hii barua sio Warumi wote. Kuna mtu mwingine anaweza kusema Warumi wote walikuwa ni wana wa Israeli. Anakwambia kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharamishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu na jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli wenye kule kufanya wana na ule utukufu na maagano. Unaona? Hapa ngoja kwanza. Kuna point hapa. Kuna kapointi fulani hapo. Hizi pata ni mwanangu na nisahau. Ah, kumbe ni kwa hiyo tunaendelea. Anakwambia mstari wa 4 anakwambia who are Israel to whom pertains the adoption, ambapo hiyo tulikuwa tunasema adoption kwa Kiswahili tunasemaje adoption?
Kama kufanyaje si ku adapt yani
Kwa hiyo hapa anasema anakwambia
kama kuasi nini si kuasili.
kwa asili anaongelea wana wa Israeli, alafu anaongelea kwamba wamekuwa, yaani kwamba Mungu atawaasili. Unaona? Kwa hiyo inamaanisha kwa nini Mungu awaasili wana wa Israeli na ni wana wa Israeli? Unaona? Hapa ilikuwa kwa mfano kama Wakristo wanaposema hapa hii kuasiliwa inamaanisha wa mataifa ndio wameasiliwa. Lakini hapa anaongelea wana wa Israeli, wana wa Israeli wameasiliwa. Kwa nini wana wa Israeli wameasiliwa? Wana wa Israeli wameasiliwa kwa sababu
Walipoteza haki ya urithi.
walipoteza haki ya urithi. Kwa hiyo Mungu anawaasili tena. Ndio point niliyokuwa naitaka hapa. And the glory and the covenant and the giving of the law and the service of the Messiah and the promise. Kwa hiyo hapa anakutajia kwa nini wanaathiriwa tena, kwa sababu walipoteza haki ya urithi. Anakuambia ambao ni wana wa Israeli wenye kule kufanya wana. Wana wa Israeli ni wana wa Mungu, wanafanyaje tena wana? Kwa sababu walipoteza.
Anakwambia na ule utukufu na maagano na kupewa Torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, sio kwa jinsi ya Roho Mtakatifu. Ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Unaona? Kwa hiyo hapo naenda 11 sasa, anakwambia basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Ambao watu wake ni kina nani? Biblia itatuambia. Anakwambia hasha, kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli. Kwa sababu mtu hapo mwingine anaweza kwambia anaongelea wana wa Israeli kwa jinsi ya roho. Ndio maana tukarudi kwenye 9 ili uone kwamba Biblia inaposema wana wa Israeli inamaanisha nini? Ni wana wa Yakobo, Isaka na Ibrahimu, wale ambao walipewa agano na urithi kwa jinsi ya mwili. Unaona? Sio kwa jinsi ya roho. Anakuambia kwa kuwa mimi ni Israeli mmoja wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila la Benjamin. Na 11 inakuongezea wewe unakuwa mwana wa Israeli ukiwa mzao wa Ibrahimu, Isaac na Yakobo. Anakuambia Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliyowajua tokea awali. Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi anavyowashtaki Waisraeli mbele ya Mungu? Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wanitafuta roho yangu. Kwa hiyo Paulo alikuwa anawatolea huu mfano wale Wayahudi ambao wao walikuwa wanasema, Bwana, sisi tumebaki sisi wenyewe, ndugu zetu yale makabila 11 yote ni kama vile walikuwa nini, wanawalaumu kwamba yani wale jamaa walizingua, makabila mengine walizingua, kwa hiyo tumebaki sisi tu kabila moja.
Yeah. Mengine kwa hiyo mengine ameenda wapi sasa?
Yale mengine yalizingua bwana. Anakwambia wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wanitafuta roho yangu. Lakini ile jawabu ya Mungu ya mwambiaji, nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Kwa hiyo inamaanisha katika haya makabila mengine Mungu ataokoa. Kuna nini tunasema kwa Kiingereza remnant, au tunaenda kwa nini tunasema wateule. Anakwambia basi ni vivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema, lakini ikiwa ni kwa neema, haii kwa matendo tena. Au hapo neema ingekuwa neema, imekuwaje basi? Unaona, kitu kile ambacho Israeli alikuwa akitafuta hakukipata. Sasa hii Israeli hapa anaongea makabila yote. Israeli alikuwa anatafuta nini? Wokovu. Unaona? Kwa sababu ule msuguano ulipokuwepo kati ya kabila la Yuda na makabila mengine, sio kwamba wale makabila mengine walikuwa wanakubali kwamba sisi tumekatiliwa mbali afu na wao wanakaa.
Wanakubali.
Hapana. Walikuwa wanatafuta. Ndio maana wakati Yahawasha anahubiri, swali waliokuwa wanauliza kwa la msingi, kama wewe ni Masihi tuambie basi.
Ufalme wetu unakuja lini?
Kwa sababu Masihi akija atakuja nini? Atakuja awafanye kila kitu clear. Kwamba je, hawa wamekatiliwa mbali, sisi tu tumebaki au imekuwaje? Hawa wataokolewa nini? Masihi alikuwa anakuja kunini? Kuna nini yote na kuwapa wokovu wana wa Israeli.
Na confusion hapo lazima iwepo, kwa sababu walikuwa wanajua lazima tutakuja tuokolewe. Walikuwa wanaelewa. Sasa wakawa wanajiuliza sasa itakuwa sisi tukiolewa, ina maana sisi itakuwaje? Tutakuwa na nafasi gani kwenye ufalme wa mbinguni?
Anakwambia kitu kile ambacho Israeli alikuwa akitafuta hakukipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata, na wengine walitiwa uzito. Kama ilivyoandikwa, Mungu aliwapa roho ya usingizi, macho hata wasione, masikio hata wasisikie, hata siku hiyo ya leo. Unaona? Kwaona katika miongoni mwa wana wa Israeli, sio kwamba wewe ushajua wewe ni mwana wa Israeli ndio moja kwa moja tiketi. Biblia inakwambia kuna baadhi ya wana wa Israeli wametiwa nini? Usingizi, ili wasielewe. Ndio maana mpaka leo kuna watu wanasema kwamba bwana wale nini tunasema Malatinos na Native Americans sio wana wa Israeli. Mpaka leo watu hapo hao ndio wametiwa na usingizi. Unaona? Nakwambia na Daudi asema meza yao na iwe tanzi na mtego na kiti cha kuwakwaza na malipo kwao, macho yao yatiwe giza ili wasione, ukawainamishe mgongo wao siku zote. Kwa hiyo tunaongelea kuna wana wa Israeli ambao watakuwa wametiwa upofu. Naomba tuende kwenye kitabu cha nani? Tuende kwenye kitabu cha Isaya.
Wewe ni Isaya 8 tanzia 14 anakuambia naye atakuwa ni mahali patakatifu, bali ni jiwe la kujikwaza.
Mm.
Huyo ni Yahawasha. Tunasema ni stumbling block.
Mm.
Eh? Jiwe la kujikwaa, yani unataka kwenda mbele unajikwaa. Huyo ndio Yahawasha.
Eh.
Kwa hiyo Yahawasha yakuja ili wana wa Israeli. Hapo sasa tunaongea na wana wa Israeli, yani mataifa tushawaacha.
Mm.
Achilia mbali sasa mataifa wote wataokolewa, tunaongea na wana wa Israeli. Unaona? Kwamba Yahawasha alikuja kwa wana wa Israeli ili awe jiwe la kujikwaa.
Mm.
Tunasema stumbling block, ndio maana tupo hapa nje hapa sisi mwaka wangapi huu, lakini hawataki kuokoka. Unaona? Unapomwambia kwamba Yahawasha alikuwa sasa hivi ndo hatari sasa. Sasa hivi yule Yahawasha alikuwa ni mweupe, wakati unajua Mungu ni mweupe.
Mm.
Eh? Unaona? Ni hatari. Jiwe la kujikwaa kwa nyumba za Israeli zote mbili.
Mm.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba nyumba za Israeli ziligawanyika mara mbili.
Mm. Northern Kingdom.
Ufalme wa kaskazini na wa kusini.
Mm.
Unaona?
Mm.
Anakwambia na mtego na tanzi kwa wenyeji wa Yerusalemu. Unaona? Na wengi watajikwaa juu yake na kuanguka na kuvunjika na kunaswa na kukamatwa. Sio tu kujikwaa, kuvunjika, kuanguka na kunaswa.
Mm.
Unaona? Anakwambia ufunge huo ushuhuda, ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Unaona? Kwa hiyo na ndani ya wana wa Israeli pale Mungu ana a small sanctuary. Ana watu wachache ambao wanadili nao. Sio kila mtu, kwa sababu wewe tu umesikia wewe ni mwana wa Israeli, you can take the Bible and go out and read the Bible, you can interpret the Bible. Hapana. Unaona? Ndio ile kuna msemo nani Dabusagabana anapenda kusema kwamba Yahawasha is a jini. Na unapoenda kwa Kiingereza hii neno jini kwa Kiingereza inamaanisha ni mtego.
Mm.
Unaona? Kuna wengi watanaswa hapo sasa. Kama vile ilivyokuwa kwa Wayahudi zamani, walikuwa wanaona bwana nyinyi ila je, kwamba nyinyi si wana wa Israeli, sisi si wana wa Israeli, nyinyi si wana wa Israeli.
Ni ugomvi.
Yaani mtu mpaka anakasirika anabadilika na rangi. Wala nyinyi. Sasa hivi watu wa hivyo hapo hapana. Kama mimi nilikuwa nikiangalia YouTube nikiingia watu wanasema kama nyinyi Malatino nyinyi ni wazungu. Sio unaona wale jamaa wanaonekana kama wazungu wazungu hivi.
Eh.
Kwa weupe. Nyinyi wala nyinyi magentile. Yaani sasa hivi tu hakuna kitu kilicho hapana. Yaani kwamba nyinyi kwamba kuna jamaa walikuwa wanasema kwamba nyie wa Mexico hamfiti the curses. Tuliambiwa kwamba tutaenda into slavery lakini nyinyi hamjawahi kwenda.
Eh.
Kwa hiyo wana wa Israeli wote wako Afrika sasa hivi. Lakini jana hapa kuna nani? Kuna hawa wanaitwa nini? Hawa manani? Hawa wanaoenda kutaka archaeological archaeologist.
Mm.
Wamegundua kuna meli ambao kwa Mexico walikuwa wanachukuliwa wanaenda kufanya kazi kwenye nani? Kwenye mashamba ya miwa Cuba.
Mm.
Unaona? Na curses nyingine, sio lazima wana wa Israeli wote wapitie curse moja. Na lile Cristobal Colon lilipoenda kwenye the New World ili kurudi likawathibitishia sasa bwana mission imefanikiwa, lilirudi na nani? Na Native America na Malatinas likawapeleka Ulaya.
Mm.
Likawachukua mateka likawapeleka huko. Unaona? Na Esau alipokuwa kwenye the New World alikuwa anawachukua wale manatives anawaweka wanafanya kazi. Gadi walikuwa wanafanya kazi kwenye nani? Kwenye magold mine.
Mm.
Walikuwa wana mine copper, wana mine magoldi, watu wa Mexico huko na mpaka Brazil. Walikuwa wanafanya kazi. Esau anakuambia kwamba walikuwa sijui ni nini, walikuwa ni wavivu. Hapana, walikuwa wanafanya kazi. Wamesha lose their heritage. Esau alienda kule akachange their language, akachukua mataifa yao. Wale wanaotawala Mexico pale sio Mexico, wale ma indigenous. Wale ni wazungu. Wanaoshikilia nchi ya Mexico, wanaoshikilia nchi ya Peru ni wazungu, wanaoshikilia nchi ya Brazil ni wazungu. So unaona lile jamani lizungu lile.
Mm.
Unaona, unamuona na native nani pale anatawala. Ukienda Argentina yale ni wazungu.
Tena kama Argentina ndio kulikuwa kuna ubaguzi wa kufa mtu mpaka hapa siku za hivi karibuni.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo hao wote ni wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanaotoka Nicaragua huko Ecuador wanaenda Marekani ile. Wanaenda kutafuta maisha. Kwa hiyo hizo ndio the curses zina hit different. Ni kulingana na maeneo ilipo. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo huyo ndio Yahawashi. Anakwambia nami nitamngojea Bwana aufichaye, sawa?
Mm.
Aufichaye uso wake kwa nyumba ya Israeli, nami nitamtazama. Kwa hiyo tunarudi huko.
Mm.
Anakwambia macho yao yatiwe giza ili wasione. Kwa hiyo hii ilikuwa ni prophecy kwamba wewe kutokuelewa Biblia ni macho yako yametiwa giza.
Mm.
Haimaanishi kama tunachokifundisha sisi ni cha uongo.
Mm.
Unaona?
Eh.
Ukawainamishe mgongo wako siku zote. Kwa hiyo hii inaenda tofauti na Wakristo wanapokuambia kwamba wewe ukiamini unaenda sasa kwenye ile nini?
Mm.
Kwenye ile kwa nini ile kwenye Warumi 10. Warumi 10 tumeona yoyote yule aaminie na kunini alitaje jina la Bwana ataokolewa.
Mm. Mm.
Hapana. Anakwambia kuna watu wengine wametiwa nini?
Ametiwa giza.
Upofu. Umeona? Na tunaenda sasa, tulikuwa tunasema ni yoyote yule kati ya wana wa Israeli, tunaenda sasa tunaipunguza. Ni yoyote yule kati ya wana wa Israeli ambao amepangiwa kuokoka.
Mm. Eh.
Unaona? Ambaye amepangiwa, ambaye kwamba ambaye neema imemwangukia. Kwa sababu Biblia ilikuwa inakwambia si kwa sababu ya nini? Si kwa sababu ya nini?
Ya matendo.
Alisema hapa juu.
Si kwa sababu ya
Si kwa sababu ya nini? Ni hapa au ni 9?
matendo au sio juhudi. Nafikiri 9, Roman 9.
Si kwa sababu ya juhudi zako au si kwa sababu unajua vitu vingi au si kwa sababu wewe umesoma Harvard au unaishi Marekani.
Mm. Mm.
Hii ni neema.
Yeah, na si yani si kwamba umefanya mazuri au umefanya mabaya,
Na ndio maana wale walio
si kwa kupiga mbio
si kwa kupiga mbio kama wewe unatoka mkuku.
unawahi wokovu.
Loai wokovu, hapana. Au wewe una mapafu makubwa unaweza kuja camp siku zote. Sio kama wewe una kama Malima ana nguvu.
Eh.
Wewe una nani, kuna siku ndizo alikuwa anakwambia ni Malima, yani kwamba hivi anapotembea tu hivi kwenda kutoka hapa kwenda hapo kiviunganisha ni safari ya zaidi ya Uyole kwa siku.
Eh.
Lakini kuja camp hapa hajaja.
Eh.
Hajaja. Kwa hiyo hili swala si la nguvu kwamba wewe unaweza ukaja hapo ukahimili baridi, unaweza ukaja hapo wewe muda wote huko.
Mm. Ukasimama masaa 4 5,
Hapana, sio kwa sababu ya hiyo.
ni kwa neema, by faith.
Mama anaendesha kijukuu. Basi nasema, je, wamejikwaa hata waanguke kabisa? Hasha. Lakini kwa kosa lao wokovu umewafikiria mataifa.
Sasa hapo ndio wanaweza kwa kosa lao limewafikia mataifa hapo sasa.
Unaona?
Ndio Wakristo.
Kwa hiyo sasa hiyo ilikuwa inaenda, zamani ilikuwa ni katika small level. Zamani ilikuwa na deal na Yuda na the rest of the tribe.
Mm.
Unaona? Sababu wale Wayahudi walipomkataa Yahawashi, ikaenda kwa nani? Wokovu ukawa extended kwa mataifa. Sio kwamba mataifa walikuwa hawatakiwi kuokoka, hiyo ilikuwa ni procedure tu ambazo Mungu ameziweka, ni step.
Mm.
Unaona? Hapo utaona huku mbele. Asha, lakini kwa kosa lao wokovu umewafikia mataifa ili wao wenyewe watiwe wivu.
Mm.
Ndio maana ni muhimu kusoma nani? Kusoma hii nani? Matendo ya Mitume 17, Matendo ya Mitume 13. Matendo ya Mitume 13. Matendo ya Mitume 13. Anakwambia 13:45, anakwambia bali Wayahudi walipoona makutano wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakisema, ilikuwa lazima neno la Mungu linene kwenu kwanza.
Yeah.
Unaona? Ilikuwa neno la Mungu linene kwenu kwanza, kwa Wayahudi kwanza.
Mm. Yeah.
Unaona? Alafu ndio sasa kwa wale nini?
Other tribes.
The other tribe ambao wamekuwa magentile katika state of mind.
Mm.
Unaona? Hili somo kidogo linahitaji umekula ugali. Nitarudia, nakwambia mstari Warumi 11:11 nakwambia basi wasema je, wamejikwaa hata waanguke kabisa? Hasha, lakini kwa kosa lao Wokovu umewafikia mataifa
Mm.
ambao ndio Majentaili, ili wao wenyewe watiwe wivu. Unaona, ndio huku Paulo anakwambia. Anakwambia lakini Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakisema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni tu twawageukia mataifa, kwa sababu ndivyo ilivyoamriwa na Mungu, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia.
Mm.
Mataifa waliposikia haya wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao waliokuwa wamekusudiwa, sio wamekusudia, wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini.
Mm. Mhm.
Kwa hili sio swala la wewe kutaka, wao waliokuwa wamekusudiwa.
Kusuhudiwa.
Unaona, neno la Bwana likaenea katika nchi ile yote, lakini Wayahudi, unaona, sio wana wa Israeli wote, Wayahudi, unaona, lakini Wayahudi ambao ni wale walikuwa ni kabila la Yuda.
Mhm. Ah, ehe. Mhm.
Anakwambia lakini Wayahudi wakafitinisha wanawake watauwa wenye cheo.
Mm.
Kwa hiyo Wayahudi wakawa wanaleta fitina. Unaona? Kwa hiyo hili swala la nini?
Ah, mna bwana.
Swala la mataifa, Mungu alikuwa na lengo la kuwafanya kabila la Yuda waone wivu.
Wivu.
Na po hapa atakwambia kama inawezekana baadhi yao waokoke kwa kuona wivu.
Eh.
Anakwambia mpaka mataifa wamenizipi. Anakwambia je, si zaidi sana. Narudi kwenye nani, kwenye 11 huku Warumi.
Mm.
Lakini nasema na nyinyi mlio watu wa mataifa, basi kwa kadri nilivyo mtume wa watu wa mataifa, naitukuza huduma yangu nipate kuwatia wivu walio damu moja na mimi, na kuwaokoa baadhi yao ambao ni Wayahudi.
Mm.
Sasa unaona, nikwambia maana, ngoja kwanza twende kwenye bado kijana wewe ujue.
Mm. Eh, basi kiuno.
Bado kijana wewe kaka. Anakwambia if by any means I may provoke to emulation them which are my flesh and I might save some of them.
Mm.
Wanaongea Wayahudi, emulation ni kwamba wanani waige kwamba bwana mbona kwamba hawa jamaa wanataka kutuzidi katika wokovu.
Aya.
Akamwambia maana ikiwa kutupwa kwao kumeleta upatanisho wa ulimwengu. Hapo sasa ndio tunaenda kwenye step ya pili. Step ya pili ni Wayahudi nao watatupwa ili kuleta wokovu kwa nani?
Mhm.
Kwa ulimwengu. Ambao hiyo ulimwengu unaoongelewa hapo ni cosmos.
Mm.
Unaona? Sio ulimwengu kila mtu. Ndio maana mtu anaposema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, unamuuliza ulimwengu, ulimwengu upi? Kuna ulimwengu wa China, kuna ulimwengu wa India, kuna ulimwengu wa Waarabu, kuna ulimwengu wa wana wa Israeli.
Mm.
Unaona? Ndio hapa anakwambia maana ikiwa kutupwa kwao kumeleta upatanisho kwa ulimwengu. Kwa hiyo step namba 3 ni kwamba hata Wayahudi nao watatupwa ili sasa ulimwengu wa wana wa Israeli wote ukombolewe.
Mm.
Ndio sasa hivi sasa tunavyoishi.
Ingaji pia ingaji ina faida na hasara.
Kwa hiyo zamani a foolish nation walikuwa ni wale majentaili.
Ndio.
Sasa hivi tumekuwa as a whole tumekuwa a foolish nation.
Eh.
Wote. Kwa hiyo tunaendelea. Je, kukubaliwa kwao kutakuwa nini kama si uhai baada ya kufa? Kwa hiyo baada ya kufa kama taifa ambayo wa mwisho kufa alikuwa atakuwa ni Juda. Unaona? Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Lakini iwapo matawi, unaona, ngoja ngoja tuende. Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge. Ngoja tuende kwenye nani?
Twende kwenye nani? Twende kwenye ana 16 anakwambia, for if the first fruit be whole, ambayo the first fruit ni Yahawashi, the lump also is whole, ambayo the lump huyo ni Judah.
Mm.
And if the root be whole, so are the branches. The roots pia ni Yahawashi, the branches ni Judah. Anakwambia, and if some of the branches be broken off, and though being a wild olive tree. Unaona? Ngoja tuende kwenye Kiswahili sasa. Turudi kwenye Kiswahili chetu 17.
Mhm.
Anakwambia, lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake. Unaona? Usijisifu juu ya matawi yake, au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuae shina, bali ni shina likuchukualo wewe. Kwa hiyo hapa sasa akawa anaongea na Majentaili kwamba still Judah bado ni kwamba ni important tribe.
Mm.
Unaona? Still Judah bado ni important tribe, kwamba hutakiwi kujimagnify juu ya Judah. Ngoja hapa sasa kwanza, ngoja tuende kwenye, unaona kwenye nani?
Mhm.
Kwenye nini? Kwenye nini kweli nimeshasahau hata ni. Tutathibitisha hapo kwamba usijisifu kwa nini? Usijisifu kwa shina. Ngoja tuone. Kama Kiswahili kina nini? Ngoja ni Zekaria ngapi kweli? Nimekumbuka kweli. Ulisemaga hii ukiandika maneno mawili haiji.
Hiyo inakuja nyingine, lakini unaonaga mengi hayaji, kwa sababu labda unakuta umekosea herufi. Yaani ni ngumu sana kuyapatia mawili uyakuta huko amekaa kama alivyo. Alafu hiyo
Maana na
inataka kama yalivyo, yani haiwezi kujiongeza hiyo.
kuna ka mstari nakatafuta kama ni very muhimu.
Ni ngumu sana kupata, labda ukumbuke hilo neno moja.
Hii ni Zekaria 12:7. Anakuambia the Lord also shall save the tent of Judah first.
Mm.
Unaona? Kwamba Mungu ata save the tent of Judah first. That is the glory of the house of David and the glory of the inhabitants of Jerusalem do not magnify themselves against Judah.
Mm.
Unaona? Kwamba Mungu atamsave Judah first ili the rest of the tribe wasijimagnify against
Yeah.
Judah. Kwa hiyo tunakuja huku kwenye 17 anakwambia lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake, usijisifu juu ya matawi yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale makabila mengine hawatakiwi kujimagnify against Judah.
Mm.
Na nakwambia, au ikiwa wajisifu, si wewe uchukuae shina, bali ni shina likuchukualo wewe, kwa sababu Yahawashi yalitoka katika kabila la Yuda.
Mm.
Na Biblia inakwambia the scepter shall not depart from Judah. Na Elder Apostle Alamlab alikuwa anakuambia the Most High is Judah.
The angels ya Juda. Wewe angels atakuja anafanana na Tibu America. The angels ya Juda. Unaona, that's a very important tribe. Na ndio maana hata Mungu alilipreserve likaendelea kuwepo pale. Anakwambia basi utasema matawi yale yalikatwa kusudi ili nipandikizwe mimi. Vema yalikatwa.
Twende haraka haraka, tumebakiza nini? 30% na chache. Na tushaenda dakika mpaka lisali moja dakika 15. Isije ikazima kabla tujamaliza.
Anakwambia hapa tunamaliza. Vema yalikatwa kwa kutokuamini kwao, na wewe wasimama kwa imani yako, usijivune bali uogope. Hapa sasa tutaenda ili kuthibitisha unaposema mzabibu ni Mungu aliliita taifa gani kama mzabibu? Sababu mtu anakuambia unaona mzabibu mwitu unamaanisha mataifa, afu mzabibu safi unamaanisha nani? Wayahudi. Kwa hiyo tunaenda kwenye Yeremia ni 11. Kwa hiyo Yeremia 11 nitaanza 7 nakwambia, for I earnestly protested unto your father in the days that I brought them up out of the land of Egypt, even unto this day, rising early and protesting, say, obey my voice. Yet they obeyed not, not inclined their ear, but walked every one in the imagination of their evil heart. Therefore I will bring upon them all the word of this covenant which I commanded them to do, but they did not. I am the Lord says unto me, a conspiracy is found among the men of Judah and among the inhabitants of Jerusalem. Unaona, wakati mwingine wale Northern Kingdom wanaitwa Jerusalem. Unaona? They are turned back to the iniquity of their fathers, kwamba wana wa Israeli wameanza kufanya mambo ambayo babu zao walikuwa wanafanya uovu, which refused to hear my word. They went after other gods to save them. The house of Israel is the house of Judah, have broken my covenant which I made with them. Therefore thus says the Lord, behold, I will bring evil upon them, which they shall not be able to escape, and though they shall cry unto me, I will not hearken unto them. Then shall the city of Judah and the inhabitants of Jerusalem go and cry unto the gods unto whom they offer incense, but they shall not save them all the time of their trouble. For according to the number of the cities were thy gods, O Judah, according to the number of the street of Jerusalem, have ye set up altar to that shameful thing, even altar to burn incense unto Baal. Maluka 16, the Lord called thy name a green olive tree. Naona tunaenda kwenye ile mzabibu, a green olive tree. Ndio alikuwa anawaita jina jingine la Israeli ni a green olive tree. Unaona? Anakwambia the Lord called thy name. Unaona? Taifa pekee ambalo Mungu aliliita an olive tree ni wana wa Israeli. Ndio maana hii Yeremia 11 unatakiwa uanziage juu ili uone alikuwa anaongea na nani. Anakwambia a green olive tree fair and of good fruit, with the noise of the great, great turmoil, it has kindled fire upon it, and the branches of it are broken. Eh? Ndio huko alikwambia kwamba matawi mengine yalikatika. Kwamba anakwambia basi utasema matawi yale yalikatwa kusudi ili na wewe kwamba kusudi ili ili nipandikizwe mimi. Kwa hiyo haya matawi yaliyokatwa yakaanguka, ili ilikuwa ni mzabibu mmoja. Unaona? Kwa hiyo Mungu anayapandikiza tena ili ule mzabibu urudi kuwa kama ulivyokuwa zamani. Unaona? Tunaendelea 17 na for the Lord of hosts have planted thee has pronounced evil against thee, for the evil of the house of Israel and of the house of Judah, which they have done against themselves to provoke me to anger in offering incense to Baal. Unaona? Kwa hiyo ukirudi tena hapa hapa, imebaki na mbili. Ukirudi Yeremia 2:21 anakuambia, yet I have planted thee a noble vine, full a right seed. How then art thou turned into a degenerated plant of a strange vine unto me? Kwamba Mungu alimpanda Israeli kama ile tuliona ile ni green olive tree, lakini sasa hivi amekuwa a strange vine. Unaona, amekuwa mzabibu mwitu. Ngoja tukaone kwenye nani? Ngoja tukaone kwenye Kwenye Kiswahili alisemaje? Kwenye Kiswahili amesemaje? 2:21. Anakwambia nami nalikupanda, nimekupanda, nami nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeuka basi kuwa mche usiofaa, mzabibu mwitu.
Bado ni wana wa Israeli.
Kwa hiyo hiyo inaua kesi yote kwamba sisi ni mizabibu mwitu.
Sisi ndo mzabibu mizuri.
Kwamba yani anakuwa anasema kwamba wanasema kwamba mizabibu mwitu ni mataifa, mzabibu mzuri ndio Wayahudi. Unaona? Nakwambia kwa maana ikiwa wewe ulikatwa ukatolewa katika mzeituni ulio mzeituni mwitu kwa asili yake, kisha ukapandwa kinyume cha asili katika mzeituni uliokuwa mwema. Kwa hiyo mzeituni mwitu huo ulikuwa ni mzeituni mwema, lakini kwa sababu walikuwa wanafuata namna ya mataifa kama tulivyosema kwenye Yeremia 10, waligeuka wakawa mzabibu nini?
Mwitu.
Mzabibu mwitu. Unaona? Si zaidi sana wale walio wa asili kuweza kupandikizwa katika mzeituni wao wenyewe. Na ukienda kusoma kwa Kiingereza anakuambia ni kugraft.
Grafted in.
Walisema ukienda kwenye Kigiriki ile kugraft inamaanisha nini kweli? Ile kugraft inaenda kwenye neno scion. Yaani una implanting a scion. Una implant a scion. Ile scion ukienda kutafuta maana ile scion, ile scion inamaanisha ni descendant.
Descendants.
Inamaanisha descendant wa mtu fulani. Ukienda kusoma, unaenda kuangalia tu ile neno graft. Unaona? Asili kuweza kupandikizwa katika mzeituni walio wenyewe. Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii. Ndio hiyo tunasema the mystery. Hii ni siri. Ndio maana unaona tunaenda huku na huku, huku na huku, huku na huku. Ingekuwa ni Ufunuo wa Yohana 20 hapo tumeshamaliza zamani.
Tungekuwa tushamaliza muda sana.
Unaona hii ni siri, unaenda huku na huku, huku na huku, unaenda kwenye history, unaenda huku na huku, unaenda kwenye the King, unaenda kwenye Yeremia, una prove mzabibu mwitu ni upi. Tena ukisoma ya Kiswahili ndio kule tu kwa Kiingereza amesema ni vine, ukienda kusoma pale Yeremia 2:21. Lakini huko kabisa amekwambia ulikuwa ni mzabibu mwema, lakini sasa hivi umebadilika umekuwa nini? Mzabibu mwitu. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mzabibu mmoja. Na jina jingine la Israeli inaitwa a noble vine tree. Unaona, kwa hiyo unakuwa umeshamaliza hapo. Hapo mtu atakuwa ameshaanguka. Kuweza kupandikizwa katika mzeituni wao wenyewe. Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii. Msijione kuwa wenye akili ya kwamba kwa sehemu ya ugumu umewapatia Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Hivyo Israeli wote wataokoka. Unaona, kwa hiyo alikuwa anaongea. Unaona, kwa Israeli wote wataokoka kwa sababu Wayahudi walikuwa wanajua hao wengine hawataokoka, ndo concept.
Kwa ndo alikuwa anaenda kuconclude hapo. Kwa sababu hapa inaonekana the main question is nani ataokolewa?
Nani ataokoka kati ya nyinyi na sisi? Je, wale wengine kwa sababu wao walikuwa washaanguka wasema au wataokolewa wale, tunakuwa na kale ka wasiwasi. Na kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na Masihi yake. Na hili ndilo agano langu nao nitakapowaondolea dhambi zao. Kwa hiyo ile anasema kama nyinyi Wayahudi mlimkataa Yesu, kwa hiyo wokovu kaja kwenu. Hapana. Unaona? Basi kwa habari ya Injili wamekuwa adui kwa ajili yenu, basi kwa habari ya kule kuchaguliwa wamekuwa wapenzi kwa ajili ya baba zenu, kwa sababu karama ya Mungu hazina majuto wala mwito wake. Kwa maana kama nyinyi zamani mlivyomwasi Mungu, lakini sasa mmepata rehema kwa kuasi kwao, yes, sasa kwa Yuda mkata. Kwa Yuda alivyomkataa Masihi, wale wengine.
Na sisi tukawa tumeingia huko.
Kwa hiyo ilikuwa ni procedure tu kwamba ndio ile sasa tukasoma kwenye Zekaria kwamba the Lord will save the tent of Judah first. Kwa hiyo Yahawasha ilikuja kwa Wayahudi kwanza, alafu baadaye ndio kwa Jerusalem, the inhabitant of Jerusalem. Na sasa hivi inatokea hivyo hivyo, walioanza kuamka kwanza ni the tribe of Judah. Inaanza na Judah, alafu Benjamin na Levi kwenda mpaka chini kwa Isakari. Na kipindi hicho cha kina Paul ilikuwa ni hivyo hivyo. Na ndio tulivyoenda kwa ile neno a foolish nation, kwamba ni taifa jinga, sijui pumbavu. Kwa kipindi kile ilikuwa ni wale makabila mengine, ukimwacha Juda. Kwa sasa hivi ni wote sasa. Unaelewa hapo tunaenda kujua. Unaona? Anakuambia kadhalika na hao wameasi sasa, ili kupata rehema kwenu, wao nao wapate rehema.
Maana Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi ili awarehemu wote. Jinsi zilivyo kuu utajiri wa hekima na maarifa ya Mungu! Kwa sababu hii ni siri. Wow, hii ni siri. Hii sio kitu tu ambacho mtu unakuja unaelewa elewa. Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutiki. Maana ni nani aliyeijua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atampa tena? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uwezo wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amina. Kwa hiyo huo ndio mwisho wa chapter ya nani?
Roman 11.
Roman 11 ni moja kati ya chapter muhimu sana kuelewa. Tunaita the mystery of the Gentile, siri ya mataifa. Mataifa ni kina nani? Ukienda sasa kwenye theolojia hiyo, kile kitendo ukiendaga pale kwenye mzabibu mwitu ukaletwa sasa wewe utahitaji mzabibu mwitu kwenye mzabibu safi. Ule mzabibu mwitu ukaletwa huku, unaona wanaitaka kwenye theolojia the theory of supersession.
Supersession
Supersession kwamba yani kwamba
au replacement.
au replacement theology, kwamba wale mataifa wana wa Israeli wamekuwa replaced na mataifa yote. Unaona kitu ambacho hakipo. Paulo ameconclude akasema all Israel will be saved. Kwa hiyo supersession history hapa hapa tu kwenye hii kitabu, hata tusingeanza kwenda kwenye vitabu vingine, hapa hapa tu inakufa. Unaona hakuna kitu kinaitwa supersession history.
Hauwezi kureplace mzabibu safi kwa mzabibu mwitu.
Sio? Hauwezi. Tena huo unakuwa ni ujinga. Wewe tumalizie na Mathayo 10. Mathayo 10:5. Anakuambia hao thenashara Yahawasha aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende. Hapa sasa inaenda mataifa halisia. Anakwambia wala katika mji wote wa Samaria msiingie, kwa sababu Samaria pale the Northern Kingdom walipotolewa, ukienda kusoma kwenye Kings, yule mfalme wa Asiria ile jamaa aliwachukua kwenda kule, likaleta mataifa pale. Ile ni history kabisa, ipo kwenye Kings. Wakashindwa kuishi pale, wakabidi wawafuate Walawi wawafundishe sheria ili waweze kuishi pale, kwa sababu kuna wanyama walikuwa wanawataki, sababu alikuwa yatunzi sheria, alikuwa anafanya tu upumbavu pale, kwamba ile land iliwakataa. Kwa hiyo wakawa wanafundishwa sheria ili waweze kunini. Ndio maana unakuta wale kuna wale mafarasha wale Wayahudi wa Ethiopia wanajiita Wayahudi wale ndo walikuwa ni nani? Ni wale walioletwa pale baada ya nini? Ya wale Northern kutoka. Au yule mwanamke wa kisimani yule alikuwa sio nani?
Yeah.
Alikuwa sio Myahudi. Ndio maana hao walikwambia salvation is for the Jews. Unaona? Watu wengine wanasemaga ati yule hapana. Anakwambia mbona alienda kuwahubiria wengine? Unaona? Hakuenda kuwahubiria, alienda kuwapa taarifa. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Anakwambia akisema wasiingie, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo ni Israeli yote, makabila 12. Kwa hiyo tunamaliza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Hashem Yahawashai.
Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Laka Kadash.
Tukutane wiki inayokuja.